Ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mabingwa watetezi na waoka mikate, nazungumzia Azam FC katika dimba hili la Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mechi iliyopita Simba dhidi ya Kagera Sugar, Simba walifungwa bao 1-0. Je, leo nani ni nani ataondoka na pointi tatu, huku Simba wakiwa na morali ya kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tukumbuke kikosi cha Simba leo kimeanza na Aishi Manula, Nicholas Gyan, MOHAMMED HUSSEIN, Yusuf Mlipili, ERASTO Nyoni, JAMES KOTEI, Haruna Hakizimana Niyonzima, JONAS Mkude, MEDDIE KAGERE mwenye MK14, EMMANUEL OKWI akimaliziwa na CLATOUS CHOTA Chama. Kwa upande wa kikosi cha akiba cha Simba, golikipa DEOGRATIUS MUNISHI, ZANA COULIBALY, Saidi Hamisi Ndemla, MZAMIRU YASSIN, HASSAN DILUNGA HD, JOHN BOCCO Adebayo akimaliziwa na RASHIDI JUMA. Lakini katika upande wa kikosi cha waoka mikate, nazungumzia Azam FC, golikipa kama ilivyo kawaida Razak Abalora, Nickolas Wadada, Bruce Kangwa, Yakubu Mohammed, Agrey Moris, Stephan Kingue, JOSEPH MAHUNDI, Frank Domayo, Obrey Chirwa, DONALD Ngoma akimaliziwa na Ramadhan Singano. Lakini kwa upande wa kikosi cha akiba cha Azam FC yuko Mwadini Ally, HASSAN Mwasapili, DANIEL AMOH, DANIEL LYANGA, ENOCK ATTA, Salim Hoza, TAFADZWA KUTINYU akimaliziwa katika upande wa kikosi cha akiba. Timu zote mbili zimekwisha ingia uwanjani kusubiri mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa watetezi Simba Sports Club na Azam FC au wao kamikate wakiwa wakishamaliza ibada yao hapo dua yao wenyewe ambao wamekwisha sali kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Sasa hivi wanapiga picha ili kujiandaa na mtanange huo. Timu zote zimekwisha ingia uwanjani. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unatufuatilia vizuri kutoka katika dimba hili la Uhuru jijini Dar es Salaam, tunakuhakikishia unapata kitu hiko kizuri kutoka hapa. Ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa watetezi Simba Sports Club na waoka mikate Azam FC. Tukumbuke kuwa Simba ndo wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimamo wa ligi, lakini nia yao kubwa ni kuendelea kubaki kileleni wakiwa na pointi 81, huku mtani wao wa jadi namzungumzia Yanga akiwafuatia katika nafasi ya pili. Timu zote zimekwisha ingia uwanjani kujiandaa na dakika 90 za mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, huku tukishuhudia hali ya hewa ikiwa ni ya mvua mvua. Hao ni wachezaji wa Simba wakiwa wamewasalimia mashabiki wao na kujiandaa kuwashangilia endapo watafanya vizuri katika mechi hii hapa. Timu zote mbili zimekwisha ingia uwanjani kujiandaa na dakika 90 mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa watetezi Simba Sports Club na waoka mikate Azam FC. Katika upande wa benchi la ufundi la Simba, kocha Patrick Aussems Uchebe mwenyewe, kocha wake msaidizi Dennis Kitambi. Na kwa upande wa benchi la ufundi la Azam FC, head coach Abdul Mingange na mwalimu msaidizi Idi Cheche mwenyewe. Hao ni wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Azam, ambao wapo uwanjani kwa sasa hivi wanasubiri kipenga cha muamuzi kuashiria dakika 90 hizo zimekwisha anza na timu zote mbili zikiwa uwanjani kutafuta Pointi tatu muhimu katika dimba hili la Uhuru jijini Dar es Salaam. Global TV Online imekuwezesha kupata hiki ambacho kinaonekana kwa wakati huu. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofi, nyuma kamera Asha Kabuga. Endelea kufurahia matangazo haya kutoka Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.